Hafla ya leo ya Jamhuri iliegemea sana sherehe maalum ya kijeshi almaarufu kama Trooping of the Colour iliyowatambua wanajeshi wanamaji. Wimbo wa taifa ulichezwa zaidi ya mara tatu katika uga wa Nyayo hii leo. Kisa na maana ni sherehe hii maalum ya kukabidhiwa kwa bendera wanajeshi wanamaji. Maadhimisho haya ya Trooping of the Colour yamefanyika mara nne sasa katika kitengo cha wanamaji na huwa muhimu sana kwani hutambua juhudi za wanajeshi na kuwapelekea kutia bidii zaidi katika ulinzi wa taifa hili.
Hadi nyingine na hali kadhalika
Mbwembwe za leo pia ziliandamana na onyesho la ndege ambapo jeshi letu liliashiria jinsi limejihami kukabiliana na tishio kutoka angani.
ikiwa zinaruka hapo kwa maridadi kabisa, zikiendeshwa na vijana wetu wa humu humu nchini.
Ili kuhakikisha hayo yote yanaenda sambamba, usalama uliimarishwa vilivyo nje na ndani ya uwanja huu. Maafisa waliojihami walizingira kuta za uga, huku wale wenye majibu ya kunusanusa pia wakihakikisha kuwa hakuna kinachoingia bila kutambulika. Mbwembwe za Nairobi hata hivyo hazikuwa katika kaunti nyinginezo. Katika kaunti ya Mombasa kulizuka kizaazaa baada ya wafuasi wa mbunge wa Nyali Awiti Bolo na wale wa gavana Hassan Joho kutofautiana. Hata hivyo, hamaki za wafuasi zilitulizwa na sherehe kuendelea. Katika kaunti ya Meru mambo hayakuwa tofauti. Wafuasi wa gavana Peter Munya na wale wanaomuunga mkono seneta wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi, ambaye ametangaza azma yake ya kuwania ugavana wa kaunti hiyo, walishiriki masumbwi. Iliwabidi maafisa wa polisi kuingilia kati na kutawanya wafuasi hao kwa vitoa machozi kabla ya sherehe hiyo kuendelea.
Tumekuja siasa, tumekuja kusherehekea jamhuri.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, wafuasi wa gavana Simon Kachapin na mpinzani wake wa kiti cha ugavana seneta John Lonyangapuo pia walijitosa katika ulingo wa zogo lililozimwa na maafisa wa polisi kabla ya sherehe hiyo kuendelea. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.